Wakaongea. Nilikuwa nafikiria watasema NHIF wale wafanyikazi wako sasa, ule mtu alitutetea wakati mswada mpya wa SHIF ulikuja kwa Senate, ilikuwa Sifuna SG wa ODM, hawajasema. Nimeona hapa George Wesonga ako wapi? Nominated MCA wa Busia. Mnasema ni mwalimu wa KNUT. Ako nominated kwa chama gani huko kwa Busia County Assembly? ODM. Mheshimiwa Mutulu, huyu jamaa anaitwa Sossion. Wakati alikuwa SG wa chama, walimu wakakuja wakaona baba wakasema katiba inasema there must be a representative of workers in the National Assembly. Nani alinominate Sossion akuwe MP? Chama gani? Lakini hawezi sema sahi kwa sababu vile wamesema hapa sahi Sossion amekaa chini ya maziwa, eh? Amekaa chini ya ng'ombe ananyonya tu. Yeye mwenyewe amesema ako mahali mzuri, walimu bado wako mahali mbaya. Hii chama, Mheshimiwa Mutulu, wewe endelea kushikilia chama kwa sababu nakuambia kwamba Wakenya wote wanatazamia chama cha ODM kukomboa hii nchi. Mheshimiwa Kalonzo amekuwa hapa, nimesikia MCA mwingine ananiambia ati Sifuna, oh, mkumbushe baba ako sijui risasi, oh, patia sijui nani. We MCA rafiki yangu boss, last week Sunday tumekuwa na Kalonzo Nairobi, amenipatia waziri wa mambo ya kigeni ya nchi ya Kenya. Nani hupeana wizara? Sasa wewe unatuambia nini bwana? Wewe unatuambia nini? Kama tulikuwa na yeye akasema Sifuna ndiye atakuwa waziri wa mambo ya kigeni chini ya serikali yake. Wewe unatuambia mambo gani ingine? Nani anapeana viti kwa serikali? Bwana, msiingilie hivi vitu. Mimi nataka kuambia watu wa Wiper nikiongozwa na governor. Governor, wacha nikuambie siri ya watu ya ODM wakiongozwa na huyu mzee Mutulu. Ile kitu hatupendi kuona ni baba akisukumwa. Hey, mkianza kusukuma baba sisi tunasema hii watu namna gani? Wachana na mzee. Lakini mambo inaenda polepole. Kenya mzima inatarajia kwamba Azimio itakomboa hii nchi. Na nilimwambia Kalonzo ya kwamba shetani asiingilie hapa katikati ati watu wakosana. Ukiona vitu ambavyo inaandikwa kwa magazeti leo hii, wanataka kutusambaratisha. Wanataka waingize fitina ndani ya Azimio. Oh, sijui nani ndio kiongozi, nani atachukua baada ya baba. Mutulu, baba alikupigia simu akiwa Ujerumani. Ilichukua siku 10 kufika. Simu kutoka Ujerumani na simu kutoka hapa Nairobi kufika hapa Ukambani ni the same. Ndege ya kutoka Addis Ababa huko mnasema baba anaenda AU, kufika Nairobi ni 2 hours kama ile tumechukua kwa barabara tukitoka Nairobi mpaka hapa. Mkiitisha maandamano baba atafika mbele yenu kutoka Addis Ababa. Hakuna mahali baba ameenda. Kwa hivyo mimi nataka niombe viongozi wa Azimio. Kenya inatutarajia sisi, inatutegemea sisi. Msije mkakubali hawa ndugu zetu ambao wanaingiza hadithi ndani ya magazeti, ndani ya vyombo vya habari, eti kwamba kuna misukosuko ndani ya ODM. Hakuna msukosuko. Mimi na Kalonzo tuliongea, nikamwambia Kalonzo, we kaa tu hapa nyuma ya baba. Sisi watu ya ODM tunachukuanga instructions from only one center. Baba akisema left, tunaenda left. Akisema right, tunaenda right. Kaa tu hapo nyuma, mambo itakuwa mzuri. Angekuwa hapa angewaambia Sifuna aliwaambia. Mnanielewa nyinyi watu? Tunaelewana watu ya Machakos, Masaku, tunaelewana? Kwa hivyo mimi nataka nimalize kwa kusema mambo mawili. 2027 watu hawatatafuta ule mtu wako na pesa. Uchaguzi ya 2027 si ya ule mtu mwenye ni mjanja. Nasikia wanatutisha, wanatuambia oh, nyie hamna pesa, hamjui kujipanga, hii Ruto ni mjanja. 2027 Wakenya wanatafuta mtu ambaye anajua kazi. Huyu mjanja kazi imemshinda, na hiyo pesa yake kazi imemshinda. Wakenya wanalia, wanaumia. Sossion pekee ndiye yako sawa. Wakenya wanaumia, wanasema tunatafuta uongozi. 2027 hatutafuti mtu ambaye ako na akili mingi, tunatafuta mtu ambaye anajua nini kazi. Mimi nawaambia na nilisema Homa Bay, Ruto is going to be a one term president because Wakenya kila mahali wanatuambia ile uchungu wako nayo wanaazimio, msijaribu kuextend hata na siku moja, msijaribu kuextend hata na siku moja. Nawaambia Ruto is going to be a one term president. So Sion, enda umwambie nimesema. Wewe ulikuwa mtu yangu wa ODM, nilikuingiza kwa bunge. Sasa nakutuma pia uwaambie Ruto kwa heri. Hey, amalize aende. Tunataka watu ambao wana uongozi roho safi, mtu ambaye ana utu, anaweza kusikia kilio cha wananchi. Si wananchi wanalia, wewe unafinya zaidi. Wanasema wapende wasipende.